Na kipi cha kuzungumza hadi kufikia sasa? Mtazamaji, Stephen Letoo na pia vile vile Ole Tenges wote wamekuwa wakifuatilia haya maswala. Kwa hiyo nitakuwa naungana naye Stephen Letoo na pia vile vile Ole Tenges, na niwape fursa hivi sasa tujengee picha kamili. Tumeona yale ambayo yanaendelea ndani ya Senate moja kwa moja kupitia runinga ya Citizen. Kuna yale mengine ambayo yako nyuma ya pazia hadi kufikia sasa. Mna lipi la kumwambia Mkenya ambalo halifahamu?
Naam, Rashid, ni kweli kwamba imekuwa siku ama asubuhi ndefu katika bunge la Seneti, manake kuanzia mwendo wa saa 3 asubuhi kumekuwa na endelezo la lile kinachotajwa kwamba lilipungua ama halikufanyika hapo jana. Manake jana ndio ilikuwa siku ya wale wanaomtaka naibu rais Rigathi Gachagua kuondolewa ofisini, lakini hawakumaliza shughuli yao nzima ambao walikuwa wamepewa masaa 3, huku naibu rais akipewa masaa 2 kujitetea.
Naam.
Na ni kana kwamba nafasi ya naibu rais sasa itakuwa ni kuanzia saa 8:30 maseneta watakaporejea kwenye vikao vya seneti. Tenges, kumekuwa na maswali kutoka pande zote, upande wa naibu rais wakiuliza maswali, upande wa wale wanaomshtaki naibu rais, pia upande wa bunge la kitaifa wakitoa hisia zao.
Naam.
Je, ni baadhi ya wale ambao wanafaa kufika ni wepi ambao bado hawajafika, na tutatarajia nini, watazamaji watarajie nini haswa kwa wale ambao watafika kabla ya naibu rais kutoa ushahidi wake?
Naam, Leto, bila shaka katika awamu ya asubuhi hadi kufikia sasa maseneta na vile vile mawakili kutoka pande zote mbili wameonekana kuzamia lile swala la zabuni ya KEMSA, ambapo kumekuwa tuna tuhuma dhidi ya naibu rais, ambapo wanasema kwamba alihusika katika kushawishi ile kandarasi ili mwanawe apate kufaidika, na tumepata kuona kwamba katika awamu hiyo basi aliyekuwa kaimu afisa mkuu mtendaji Andrew Mulwa akijibu maswali kuhusiana na hilo, na pia akaja afisa mkuu mtendaji Abdi Mohamud ambaye alikuwa anatoa ushahidi kwa niaba ya tume ya kupambana na ufisadi EACC. Lakini sasa katika awamu ambayo itafuata tutakuwa tunatarajia kumuona katibu katika baraza la mawaziri Mercy Wanjau ambaye anasema kwamba ana ushahidi wa kutosha kwamba naibu rais Rigathi Gachagua alihusika katika kuwashawishi watu wasihame katika maeneo ambayo wanapakana na mito.
Tenges, hata kabla hatujafika kwenye hati kiapo ya Mercy Wanjau, katibu katika baraza la mawaziri, swala zima la EACC, tume ya kupambana na maadili nchini EACC,
Naam. Naam.
tumesikia kwamba ama imefichuka kwamba EACC imekuwa ikifanya uchunguzi dhidi ya madai kwamba naibu rais Rigathi Gachagua amekuwa akihusika katika tu kunyoosha mkono wake kujaribu kushawishi utoaji zabuni katika zabuni hiyo. Je, uzito wa kufika kwa tume ya EACC mbele ya seneti huenda ukawa upi katika kesi hii ambayo kura itafanyika leo kuanzia saa 2 mpaka saa 6 usiku?
Naam, naibu afisa mkuu mtendaji Mohamud alipokuwa akizungumza uliona kwamba alikuwa anataka tu aulizwe maswali katika misingi ya ushahidi wa EACC kuhusu kesi hiyo ya zabuni ya KEMSA, na wala hakutaka mahojiano yatoke katika upande huo. Lakini kama ulivyosema, huenda ukawa na ushawishi mkubwa, manake tume ya kupambana na ufisadi EACC kujitokeza na kutoa ushahidi, basi huenda basi ukawa na ushawishi kwa maseneta au pengine la.
Mtazamaji, pia swala ambalo linaonekana pia kumkaba koo naibu rais Rigathi Gachagua hapa katika vikao vya seneti ni swala la hisa au ukipenda shareholding.
Shareholding, yes.
Ni swala ambalo tumeona maseneta wengi wakijaribu kulirejelea kila wakati kwamba je, tumemwona seneta wa kaunti ya Kisumu Tom Ojienda akiuliza, je, kaunti za Kisumu, kaunti za Kitui, kaunti za Marsabit, je, wapo kwenye huo mpango wa hisa? Na tumeona kwamba baadhi ya maseneta ni kama kila seneta anajaribu kushika kamba ambao anaona ni kwamba ana swali la kuuliza, na swala hilo la hisa limekuwa likichipuka kuanzia hapo jana.
Na bila shaka ni ujanja ambao unajitokeza wakati ambapo mawakili wanajibizana na kupishana. Manake unakumbuka kwamba kuna lile kanda ambalo lilichezwa hapo jana na wakili Tom Macharia, na lile kanda lilionyesha kwamba pia Rais William Ruto wakati mmoja aliwahi kuzungumza akiwa Murang'a na kusema kuwa kuzungumzia swala hilo.
La hisa, na sasa inaonekana kwamba mawakili wa naibu rais Rigathi Gachagua wanazamia swala hilo na kusema iwapo rais alizungumza, basi naibu rais kwa nini asizungumze na kusema hivyo?
Iwapo rais alisema, mbona naibu rais? Ni kweli kwamba manake alasiri hii kutakuwa na kandanda hapa katika seneti, manake ndio wakati naibu rais Rigathi Gachagua atakuwa na pia anajitetea kutumia masaa 3, na kisha baadaye mawakili wa bunge la kitaifa wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Siaya James Aggrey Orengo watakuwa wanafanya ile cross examination yake naibu rais na mawakili wake kuhusiana tu na madai, baadhi ya madai ambayo yote 11 ambayo yameweza kujitokeza.
Orengo.
Je, Wakenya watarajie nini wakati ambapo naibu rais sasa ndiye atakayekuwa anaulizwa maswali na mawakili wa upande wa bunge la kitaifa?
Naam, Leto, hapo ndipo kuna mchakato mzima, maanake utakumbuka kwamba hapo jana wakati ambapo wakili Elisha Zebedi ambapo alikuwa anajaribu kumhoji ambaye ni Mwengi Mutuse, ilikuwa wakati ambapo ilionekana kana kwamba Mwengi Mutuse hakuwa amejiandaa vilivyo kujitokeza mbele ya seneti, na hivyo leo basi huenda kukawa na swala kama hilo ambalo litajitokeza, lakini tutasalia kushuhudia tu ni vipi ambavyo wakili James Orengo atakuwa anamhoji naibu rais Rigathi Gachagua.
Mwengi Mutuse. Hapo ndipo tunasema kwamba ukoko utakuwa unaalika maua, lakini kumbuka kwamba kuna atiki hapo pia ya gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja, ambaye huenda tunaarifiwa kwamba hatujui kama atafika mwenyewe hapa ama bunge la seneti litakuwa linatumia atiki hapo hicho ya gavana wa kaunti ya Nairobi ambaye anasema kwamba naibu rais Rigathi Gachagua anaingilia utendakazi wa kaunti ya Nairobi kinyume na sheria.
Bila shaka Sakaja. Naam. Naam. Bila shaka hilo linahusiana na kukumbuka kwamba wiki chache zilizopita tulipata kumwona naibu rais akijitokeza katika maeneo ya Marikiti na kuzungumza na wachuuzi na kusema kwamba ahadi yake wakiwa na Rais William Ruto kabla ya uchaguzi ilikuwa ahadi kwamba hakuna mchuuzi yeyote ambaye atavurugwa katika shughuli zake za kibiashara. Lakini sasa Gavana Sakaja anasema kwamba naibu rais kunradhi, na Rigathi Gachagua ametoka katika upande wake na kuingilia shughuli za kaunti.
Basi Rashid, pia vikao kama hivi havikukosa vijembe, vikao kama hivi havikukosa tenda belua, ama ukipenda havikukosa purukushani ya hapa na pale, ama pilka pilka za kila seneta kutaka kutoka kuuliza swali.
Naam.
Na tumemwona hapo seneta wa kaunti ya Kajiado Lenku Seki akijaribu kutofautiana na spika wa seneti Amason Jeffa Kingi, akionekana kwamba ni kama anasema kwamba spika ni kama hampati nafasi ya kuuliza swali, na tumeona hapo ni kama kidogo tu ilisalia kidogo seneta wa kaunti ya Kajiado arushwe nje ya vikao vya seneti hadi pale ambapo aliweza kusema pole.
Seki. Naam. Naam.
Lakini la mno zaidi, Tenges, hili ni shughuli ya kikatiba ambayo ina muda wake, na kufikia saa 6 usiku kabla ya kopo la saa kuruka ama kuvuka kuingia Ijumaa, tutakuwa ama Wakenya watakuwa wamejua mbivu na mbichi hapa seneti.
Na mbichi.
Manake kulingana na ratiba ambayo imetolewa na karani wa seneti ni kwamba kuanzia saa 2:30 hapo ndipo wakati maseneta watakuwa wanatoa hisia zao za mwisho kabla ya kufanya ile wanaita kwamba kupiga kura kwa masuala yote 11 ama mashtaka yote 11.
Naam.
Na la mno zaidi ni kwamba kulingana na sheria, thuluthi mbili ya maseneta 67 ni ngapi?
45.
45.
Naam.
Kwa hivyo wale ambao wanamtaka ama bunge la kitaifa ambao ndio wenye mashtaka watakuwa wanahitaji maseneta 45 kuhakikisha kwamba wamemuondoa naibu rais Rigathi Gachagua ofisini, na iwapo watafikisha maseneta 44 ama maseneta 43, inamaanisha kwamba naibu rais Rigathi Gachagua atarejea ofisini na kuendelea na shughuli zake
Atakuwa. Naam, bila shaka na bila kukanganya yale uliyosema, basi yani shughuli nzima ya kuchanganua pumba na ngano bila shaka tutakuwa tunashuhudia katika awamu ambayo itakuwa inaanza mwendo wa saa 8 ambapo sasa naibu rais Rigathi Gachagua atakuwa akijitetea kama shahidi mkuu.
kabisa. Basi Rashid, sisi hapa katika vikao vya bunge maripota tukiwa na mwenzangu Ole Tenges, Melita Ole Tenges pamoja na Emmanuel Tona, wengine wengi, tutakuwa tunakupekechulia hapa hapa katika makao ya bunge, katika bunge la Seneti, ili tukukujuza Yote yanayojiri na kuambia watazamaji wetu kwamba itakapofika wakati wa kura basi spika zetu zitakuwa na sauti ya tosha ili tuone, je, ni vipi Rigathi ndani ama Rigathi nje.
Na Emmanuel To. Naam.
Rashid.
Na.